Niko na dada zangu hapa tukiwa tumekutana hapa Kahama kwenye kongamano ambalo limekusanya watu wote wa Kikosi Kazi na kwenye makanisa mbalimbali ambao wako tayari kufika hapa.
Ndio,
Ni kongamano ambalo sana sana limelenga watu wa kanda ya Ziwa.
ndio,
Huyu hapa ni dada Pendo wa hapa hapa, alafu hapa ni dada Jess kutoka pale jirani tu Ushirombo, alafu mimi ni Sifa nikiwa nimetokea Mbeya.
ndio,
Tunamshukuru Mungu sana kwa neema yake na kwa namna tunavyoendelea.
sana sana, ndio,
Kuna wakati niliwahi kuahidi wokovu uliotusaidia tutazidi kuongea sana, lakini pia ile mada baba aliyosema kwamba mabinti wasio mabikira sasa hivi watakuwa wavai mashara meupe, ukuta mtu anasema kwa nini?
sana.
Sio nini? Hata sisi tumeipenda, sisi wahusika tumeipenda, tumeielewa kwa sababu itakuwa
Sana sana, tena tumeielewa mno, yaani tumeielewa sana.
ndio tumeipokea. Sasa wengine wa nje wanaanza mara Mbarikiwa na tawala kanisa, mara Mbarikiwa, mara Kikosi Kazi ameshikwa akili. Kama tumeshikwa akili alafu tunaendelea vizuri tunavyoendelea, basi bado tuendelee kushikwa hizo akili.
Kabisa kabisa, ndio,
Sasa bila kwenda mbali sana, kuna wakati niahidi kwamba nitakuja kuwaleta kwa pamoja dada zangu hapa. Huyo hapa Dada Pendo, kwa uchache tu nitajaribu kuongea kwa uchache na ataendelea hapo. Kama aliwahi kushuhudia kwamba yeye aliwahi kunisimulia akawa anatoa ushuhuda wake kwamba yeye kuna kanamna fulani ka wokovu ambako kalimkunja, akamaliza shule mpaka kuja kuolewa akiwa hajachezewa, kitu ambacho kilikuwa sio chepesi kwake, yani sio chepesi.
ndio,
Na kwa karne tulionayo nadhani watu wanaelewa, kwa sababu ndio maana zamani mashangazi walikuwa wanawakagua mabinti wakiolewa, sasa hizi wameacha kwa sababu hamna kitu.
kabisa. Hamna kitu, kila unapoenda unakuta pameoza.
Pameoza. Ana wifi yangu anasemaga eti anakuta shimo.
Shangazi mwenyewe tu anajihofia kukagua.
Shangazi anaogopa kwa sababu anaanza, we mwanangu sema basi, semaga shangazi, yani unajua shangazi, yani hivyo sasa.
Yaani
Kwa hiyo kwa nini tunaongea hivi? Nili kwanza kuwahamasisha wale wengine, lakini pia kuambia kwamba inawezekana.
ndio kabisa.
Sasa dada Pendo hapa aliolewa, ni kweli akiwa hajawahi kuchezewa, lakini baada ya kuolewa pia kuwepo na majuto fulani, kwa sababu ndio ile amekulia kwenye dini ambayo inakukunja, yani unaambiwa usizini, kuzini ni dhambi, kuzini ni dhambi, lakini faida za kuzini, faida hasara za kuzini huoni, yani unajikaza tu hivyo, unajua tu ukizini ni dhambi. Sasa imefika ameolewa, amemaliza kufika kwenye ndoa, akaanza kuwaza kwamba sasa kwa nini nimeolewa? Majuto yakaanza nini, lakini asante Mungu anayetupenda. Basi na dada Jesse hapa, yeye napendaka kwa ushuhuda kake, na kusema alifunga ndoa na miaka mingapi?
Karibia 30, nilikuwa miaka 32. Yaani nilikuwa ni dada ambaye nataka yaani mimi niwe mke wa Yesu tu.
Sawa.
Yaani kilichonifanya mimi nikaolewa ni ndugu.
Ndio.
Uolewe, uolewe. Ila ningekuwa kwenye huo wokovu wa Baba Mbarikiwa. Wewe. Yaani mimi ningekuwa mke wa Yesu kamili.
Yaani dada, mimi ambacho napendaka kwako kitu kama miaka 34
Yaani kamili. Nafunga ndoa.
Unafunga ndoa. Alafu sasa hivi mtu
Yaani mimi nilikuwa naitwa mgonjwa.
sasa hapo napitia una elimu sahihi, ni zile elimu za pokea, alafu wanakucheka unapoona hujaolewa, yani wanakuona wewe mgonjwa, unaona una mapungufu. Alafu sasa miaka 34, angalia sasa hivi mtoto miaka 18 20 anaolewa wakati
Wengine hata 12.
ameshakuwa mzinzi, yani ameitwa majina yote.
Kabisa.
Sasa mimi nisikuongelee, ongea tu walau kwa uchache tu vile ambavyo Bwana ameweza kusaidia kwa hapo, lakini pia uweze kuwashauri mabinti.
Yaani amen. Kwa kweli mimi namshukuru Mungu, watu wa Mungu.
Ndio.
Yaani mimi waga nasema hata huo wokovu nilichelewa kuupata.
Ndio.
Ningekuwa nimeupata kabla. Yaani watu wa Mungu, mimi huyo hapa angekuwa ni kampani yangu kabisa. Ndio maana huwa nampongeza mno kwa maamuzi alionayo.
Amen. Amen. Amen.
Yaani mimi nilikuwa najiitaga hata kipindi hicho kwa sababu mimi mke wa Yesu, lakini sina msingi mzuri wa nini?
Ndio, ndio, ndio.
Wa wokovu.
Sawa.
Wakinisema tu ndugu nini, unakuta lile wazo linarudi. Lakini ningekuwa na wokovu kama huu, jamani, mimi ningekuwa mke wa Yesu milele, milele yote.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kutokana na ule wokovu, japokuwa ulikuwa sio ule unaochimbua kabisa asili ile uhalisia wa mwanadamu anatakiwa aishije, lakini kwa namna fulani, kwa kipande fulani uliniandaa ukanipanga nikawa hivi nilivyo.
Ndio. Sana, ni kweli kabisa. Ni kweli, ni kweli.
Kwa kweli nilikuwa na hofu ya Mungu ya kuogopa dhambi.
Ndio, ndio.
Hata mwanaume, hakuna mwanaume aliyekuwa ananijia tu. Hata mwanaume aliyetaka kunitongoza ni lazima apitie kwenye mambo ya wokovu kwa namna nilivyokuwa naonekana.
Sawa. Sawa. Sawa.
Hata mavazi japokuwa nilikuwa sivai kama haya, lakini nilikuwa navaa angalau ya adabu.
Sawa.
Kwa hiyo namshukuru sana Mungu, nimekuja huku nimeingia kwenye dimbwi kabisa la utakatifu. Kwa hiyo ninaogelea tu, naogelea.
Amina. Ndio.
Mimi namshukuru sana Mungu hata mabinti ninawaambia kuishi bila mume inawezekana kabisa, inawezekana endapo utapata wokovu ambao ni sahihi, ukipata elimu ambayo ni sahihi, kama mimi hii elimu niliyoipata.
Na unawaambia nini mabinti? Amen, amen. Ndio. Amen. Ndio.
Kwanza hapa najivunia umama wangu, pamoja na kwamba nimeolewa, lakini najivunia umama wangu, na kutokana na umama nilionao nimeamua kumtumikia Mungu milele yote.
Ndio. Umama wako. Amina. Ndio.
Yaani mimi nitamtumikia Mungu milele yote.
Amen, amen. Ndio.
Kwa mabinti nasema hivi, kuishi bila kuzini inawezekana kuishi bila tamaa inawezekana, kuishi bila mme na ukaonekana we ni kamili inawezekana.
Kabisa. Amen. Ndio. Amina.
Ni sehemu tu kwamba uko kwenye eneo lipi ambalo unapata mafundisho ambayo ni sahihi.
Kabisa. Ndio. Amina.
Karibuni sana kwa Yesu.
Amen, amen, amen. Basi naye dada Feni naye walau aweze kuongea hata kwa uchache kwamba unaambia nini mabinti ambao hawajaolewa lakini pia wamama ambao wako kwenye ndoa.
Kabisa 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 kabisa.
Karibu.
Kweli kabisa kweli. Mimi namshukuru sana huyu Mungu.
Amina.
Kwa sababu Mungu anatusaidia, yani kulingana, yani vile unaweza kumtafuta Mungu kwa uchache, anaonekana vile vile katika uchache wako.
Amen. Ndio.
Na ukianza kumtafuta Mungu katika ukubwa, pia anakuja vivyo hivyo katika hali ya ukubwa.
Amen. Amen. Amen.
Mimi pia siko mbali na mama yangu hapa.
Amen.
Mimi pia nilikuwa ni mtu ambaye ninapenda kuombaomba sana.
Ndio.
Nilianza nikasali kwenye kanisa, lilikuwa linatuhimiza kuomba.
Sawa.
Lakini tulikuwa ni vile tunaomba kwa mkumbo.
Eh.
Tunaomba tu kwamba leo naomba ili mama anione nimeomba, mama anione nimeenda kanisani nimeomba, bila ule uelewa sahihi.
Eh. Eh.
Lakini namshukuru Mungu kwa vile vile Mungu alionekana kwa ile ile hali.
Amen. Ndio.
Mimi kuvuka kutoka kwenye kile kipindi mpaka nikaingia kwenye ndoa bila kufanya zinaa.
Amen. Ndio.
Mimi ninaona ni yale maombi niliyokuwa nayaomba bila kujielewa ndiyo yaliyonisaidia.
Amen.
Kama alivyosema mama, kuishi binti kama binti bila tamaa ya zinaa inawezekana, ila inawezekana kama wewe umejiweka vipi, wewe umejiweka upande gani?
Amen. Ndio.
Ukijiweka upande wa Kristo lazima uweze kushinda, lakini kama hauko upande wa Kristo ni uongo, ni uongo kabisa.
Ndio. Kabisa.
Yani utakuta ndio kabisa.
Basi nikukatishe, unaambia nini wakina mama kama alivyosema dada hapa kwamba bila Mungu alianza kujuta sasa hapa nimeolewa. Sasa kwani singebaki nikiwa kabla hujaolewa unasema niolewe nimtumikie Mungu katika roho na kweli. Umeolewa sasa shetani anakuambia kwamba umeharibu kila kitu. Ungebaki ukiwa single ndio ungeweza.
Kabisa.
Basi unaambia nini wakina mama ambao wapo kwenye ndoa tayari na wafanyaje sasa waweze kumsogelea Mungu kwa namna ya nyepesi sana?
Aha. Ndio, ndio, ndio.
Karibu.
Hapo mimi kwanza sikuwa na wazo la kuolewa kama alivyokuwa anasema dada Sifa.
Sawa. Ndio.
Nami pia nilitamani kuwa wa Mungu kabisa, wa Mungu.
Amen.
Ila sasa kulingana na yale mafundisho manyonge tunaambiwa kwamba ili ukamilike lazima uolewe.
Ndio.
Kwa hiyo nikajikuta tayari nimeingia kwenye ndoa. Baada ya kuingia nikiwa bado na kawokovu kangu kale kadogo, nikaingia kwenye majuto.
Ndio. Ndio.
Lakini baada ya huu wokovu sasa uelewa mkubwa.
Amen.
Sasa yale majuto sina. Cha kuwashauri ndugu zangu ni unatakiwa upate uelewa sahihi kabla haujaingia kwenye ndoa, kabla hujaingia kwenye maamuzi ya ndoa, unatakiwa uwe na uelewa sahihi ili usiweze kuwa na majuto tena, maana hayo majuto utayapata kama hauna uelewa sahihi.
Amen. Kabisa. Amen. Kweli. Amina.
Mimi sasa kwa kweli sijutii chochote kuhusiana na ndoa yangu.
Amen. Na yani hapo tunakuwa sawa.
Wazo langu lilikuwa mimi ni kwenda chuo, lakini siwazi hicho tena. Naomba niongezee tu hapa kidogo, dada nisamehe.
Sawa, sawa, ndio, ndio, ndio.
Ni juzi ndugu zangu sasa, rafiki zangu sasa ndio wamehitimu chuo.
Sawa.
Niliongea na rafiki yangu mmoja, unamuuliza mbona haujarudi nyumbani? Anasema niko najifunza cherehani.
Sawa.
Huyo ni mwalimu, amemaliza ualimu, anaingia kujifunza nini?
Cherehani
Cherehani. Na sasa hicho kikanipa kutafakari sana hizi elimu
amekosa ajira,
Maana yake hajapata ajira.
zetu. Hajapata ajira na pia ameona na alichosomea ameona hakina,
Amepoteza hela na muda.
hakina maana.
hakimsaidii.
Ndio,
Cha kumsaidia ni nini? Ni ufundi cherehani. Na huku mimi hapa sijaenda chuo, lakini ni fundi cherehani, naweza kushona ingawa si katika ubora, na niko najiendelea kujifunza.
Sawa. Sawa.
ndio utaweza.
Sasa yeye hapa tayari ameenda kupata elimu, nikajifikiria kwamba kumbe hizi elimu kule biashara biashara na tu niko nafanya.
Na bado tu biashara biashara unaendelea kupambana pambana.
Kwa kweli sijutii.
Amen.
Sijutii, na kilichonifanya nisijutie ni huu wokovu.
Amen.
Maana hapo mwanzo ndani ya ndoa ilikuwa ni malumbano tu. Mimi niende chuo, wenzangu huko wananiacha wamesha, lakini sasa
Utafikiri alikulazimisha kukuoa na wakati mlikubaliana.
Nenda mwenyewe.
Ya mzazi ningekuwa mbali, ningekuwa wapi? Ajabu lazimisha mtu wa Mungu, mlikubaliana utakwenda na mimi ndio nitakwenda. Naona jamani, kwa kweli kwa kusema hivyo wanandoa, Mungu awasaidie sana, kwa sababu yani mimi tofauti yangu na dada hawa, utaona mimi pia ni sawa, sijakuwa na mahusiano kabla ya kupata elimu hii, lakini tamaa ilinikunja. Ilinikunja mpaka kule kujizini. Hata watu wanaposema kwamba utakuwa mgonjwa, mimi nasema huo ugonjwa ni mzuri sana, ugonjwa bora mwili wangu ufe ni mzuri sana, kwa sababu tamaa niliyokuwa nayo, kushindwa kulala, ukimwona yule amekushtua, unatamani kulala kwa usingizi, we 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 we,
Ukigusana na mwanaume imewaka moto.
mpaka mgusani unakuta kuna mtu unamfikiria, unamvuja, unamsogeza, unalala naye mpaka unahisi usingizi, kama umelala usingizi unakuja nikajua nimelala na mtu hapo, kumbe niko mwenyewe. Sasa kwa sababu mtu mpaka akuja kufikia kile kitendo cha kujizini au kufanya hiyo kunyeta, kuna mtu anakuwa amemjaza na kwenye mpaka amemvuruga. Lakini namshukuru Mungu sana kwa sasa kwamba ninaendelea vizuri sana na Mungu amenisaidia na ametuliza mwili wangu sana sana sana. Basi nimeleta dada zangu hapa ili tukwambie wewe pia, kabla hawajaolewa walikuwa wanatamani kwamba waweze, yani kulikuwepo namna fulani ya kuwa na hofu kuingia kwenye ndoa. Haya, ndio hivyo ameingia kwenye ndoa tayari tena anaanza kujuta kwamba tusingeolewa, yani hapa hatuwezi kufanya chochote kwa Mungu.
Tungekuwa wa Yesu.
Tungekuwa wa Yesu tu, hapa tumeshaharibu. Kwa hiyo sasa uliye mwanandoa amini kwamba unaweza kumfunua Mungu kwenye ndoa yako, na uliye binti amini kwamba unaweza kumfunua Mungu kwenye ubinti wako, na inawezekana kabisa. Basi kwa maelezo hayo, kama utakuwa hujaelewa, subiri kipindi kingine, kama Bwana tupa nafasi na kama Bwana tutufurahia, tutakuja kuletea ujumbe mwingine tena, ila kwa leo tuishie hapo, tuendelee na mkutano hapa mpaka hapa. Kwa mlio karibu, tunawakaribisha sana sana sana, na Mungu awabariki sana. Amen.
Ebeneza Mungu wetu, mahali hapa ni wewe tu. Ebeneza Mungu wetu, mahali hapa ni wewe tu. Ebeneza Mungu wetu, mahali hapa ni wewe Baba. Ebeneza Mungu wetu, mahali hapa ni wewe tu. Ebeneza Mungu wetu, wakati huu umebaki wewe. Ebeneza Mungu wetu, mahali hapa ni wewe tu. Kwa hali ya mambo yalivyo, uliyebaki ni wewe tu. Ebeneza Mungu wetu, mahali hapa ni wewe tu. Huu ndio wakati watu wengi miongoni mwa wale wanaotufahamu wote wanasema kweli hapo amebaki Mungu tu. Kila anayejaribu kuingiza kichwa chake kusimama upande wa kilio na machozi yetu, analiwa kichwa, anarudi nyuma kiasi cha mwingine kukupea mbali, wote wakihofia usalama wao na familia zao. Mungu umebaki wewe, umebaki wewe Baba, uchelewi mwene Mungu wetu, mahali hapa ni wewe. Oh, paka balirwaka balisesenyagire Tata, uchelewi mwene Mungu wetu, mahali hapa ni wewe tu. Sere ni mwene Lukasi wangu na wakepanga bananditoro abakyali kikyangu Mungu wetu, Mahali hapa ni wewe tu. Abandu bosa bigutigwe asingatwaga woisisi kwagile ugwe. Ebeneza Mungu wetu, mahali hapa ni wewe tu. Sere mwene, sere mwene baba, sere mwene, sere mwene wikemo. Ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe tu. Mahali hapa, ni wewe tu, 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 mahali hapa, ni wewe tu. Sere mwene, sere mwene, Yesu, sere mwene, sere mwene, Bwana, sere mwene, Yesu, Yahweh, Jehova, Yahweh, Mungu, sere mwene, Yesu we, Sere mwene ba, sere mwene ba, wenda muri, wenketi ba, sere mwene ba, wikemo we, wempoki we, wentuli we.